Sakata la ukwapuaji wa fedha shilingi 300 bilioni katika akaunti ya Tegeta Escrow limechukua sura mpya leo bungeni mjini Dodoma baada ya wabunge wa upinzani kutaka bunge lisitishe shughuli zake kwa muda na kujadili taarifa za kuwepo kwa ripoti feki ya CAG kuhusu uchunguzi wa suala hilo. Hoja hiyo iliwasilishwa bungeni na Waziri Kivuli wa Fedha ambaye ni mbunge wa kuteuliwa James Mbatia akitumia kanuni namba 57 ya Bunge ili bunge liahirishe shughuli zake kupisha mjadala kuhusiana na kusambaa kwa ripoti hiyo bandia inayotajwa kuwa na lengo la kuficha ukweli wa kile kinachochunguzwa na kamati ya Bunge ya hesabu za serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kumekuwa na jitihada nyingi za waziwazi na za kificho zinazoonekana kulenga kuzuia Bunge lishindwe kufanya kazi yake katika suala hili, na kwa kuwa wizi huu na usambazaji wa taarifa ya ukaguzi maalum kabla haijawasilishwa bungeni ni vitendo vinavyotakiwa kukemewa na kutolewa tamko kali na Bunge. Hivyo basi, kwa kutumia kanuni ya 51 ya kanuni za Bunge toleo la mwaka 2013, naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Spika, kwamba Bunge lako lisitishe shughuli zake zilizopangwa kuendelea sasa ili wabunge wapate fursa ya kulijadili swala hili kwa kina na kutoa maagizo yanayostahili kwa serikali. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutoa hoja.
Hata hivyo, Spika wa Bunge Anne Makinda alikataa hoja hiyo licha ya kuungwa mkono na wabunge wa upinzani akisema kuwa tayari suala hilo liko mikononi mwa polisi.
Kae tu. Kaeni, someni kifungu namba 51. Naomba sasa msikilize. Naomba mkae tusikilizane. Kwanza kabisa mimi lazima nikiri kwamba namshukuru sana Bwana Mbatia pamoja na wenzake hao waliofanya kazi ya kuchunguza hicho wanachokisema. Na baada ya kufanya hivyo, huyo aliyehusika ameshikwa na yuko ndani ya polisi sasa hivi. Ofisi yangu ya Bunge imeshirikiana na polisi kuto kumtoa yule mtu mpaka aseme hivyo vitu alivyokuwa anavisambaza vimetoka wapi. Ndio kazi inayoendelea sasa hivi. Wanafika mahali mpaka kutumia ofisi yao kubwa ya Dar es Salaam kuweza kutambulisha kwamba mashine zilizochapa ile zinu ni za nani kusudi ziwe confiscated. Kwa hiyo kwa kutumia kifungu cha haki na haki za wabunge na kinga cha namba 31, hili swali linashughulikiwa. Huyo mtu akithibitika kwamba alifanya aliyofanya, ndio kifungo cha miaka 3 au faini inayohusika. Kwa hiyo kusema sasa tunajadili, huyo mtu yuko ndani, mnajadili nini sasa?
Pamoja na kutolewa kwa maamuzi ya spika, lakini wabunge waliendelea kuomba miongozo kuhusiana na jambo hilo, wakitaka kuonyesha umuhimu wa suala hilo kujadiliwa kwa kina ili kuwe na udhibiti.
Ijadiliwe. Mjadala huu ni mpana, sio kuhusiana na kesi aliyokamatwa sasa na kuweko polisi. Mjadala unahusiana na zile tulizosema haki na kinga za madaraka ya Bunge, kwamba hivi sasa hali ya Dodoma kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, imechafuka. Imechafuka, kuna nyaraka zinasambazwa, wanatiliwa wabunge nyumbani mwao wanakoishi, ambazo zinakuchafuliwa wabunge. Mheshimiwa Spika, katika kuchafuliwa wameshachafuliwa wengine hao wenye PSC, na hivi sasa minong'ono, hata wewe unatamkwa kwamba umechukua dola milioni 1 na unatafutiwa document kusambazwa na wewe uchafuliwe. Hili swala tunahitaji kujadili, si kwa swala la kesi iliyoko polisi. Tuna swala kujadili haki na madaraka ya Bunge na namna gani bunge lako liamue kutumia kiti chako. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, tunaomba uruhusu mjadala huu japo kwa nusu saa ili tulishauri Bunge na kiti chako kiweze kuamua. Naomba kuwasilisha.
Mnavyotaka wenyewe. Kama mimi nimechukua dola 1,000 wataonyesha mfano wake. Kama sio dola milioni 1 mtaonyesha, mtanionyesha na mtako mtanionyesha. Lakini la kweli mtanionyesha. Mtanionyesha na niko tayari. Lakini on a more serious note, waheshimiwa wabunge, tuache kufanya vitu kama vile hatuna utaratibu. Kazi ya kamati ya Bunge kwenye haki na privilege zake, kama ingekuwa haijapeleka polisi kwanza, mimi ningepeleka kwenye kamati yangu ya maadili.
Sasa wache polisi wafanye, itarudi tena humu ndani na ndipo mtaweza kujadili yote hayo. Kwa hiyo tunaendelea.
Sasa Mheshimiwa Spika, umeridhika kwamba hili jambo linahusu haki za Bunge, ndio maana umempa Mheshimiwa Mbatia ruhusa, nafasi ya kutoa hoja yake. Hatua inayofuata Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa hiki kifungu ni kuweka kipaumbele katika shughuli nyingine zote za Bunge ili tujadili hili swala. Sasa Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Mheshimiwa Mnyaa, hili jambo hatujadili taarifa ya kamati, tunajadili haya yanayotokea, haya mengine haya. Ni vizuri Mheshimiwa Spika, ili jambo lizungumzwe ili hii hewa chafu inayoanza kujitokeza iwe cleared Mheshimiwa. Kwa hiyo naomba tafadhali kwa heshima ya kiti chako Mheshimiwa Spika, hili swala lishughulikiwe, lijadiliwe kwa kipaumbele kama inavyotaka hii kanuni ya 51(3). Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tundu Lissu, naheshimu sana profession yako, lakini na pia nayo heshimu pia taratibu. Hili swali lingekuwa limetoka tu mitaani linakuja humu ndani, tungefanya nayo sema, kwa sababu wote tungekuwa hatuko informed. Nyinyi hao na wenzenu wengine ndio mliosaidia kumshika mtu aliyekuwa anasambaza. Sasa polisi wanaendelea, nasema wakishakamilisha hiyo hatua inafuata, spika atapanga. Lakini bila hivyo sasa tunafanya ni polisi wanatafuta, sisi tunazungumza humu ndani. Na kama mna document wote mnayepewa document zote mzirudishe huku, katibu wa bunge apeleke polisi. Kama mnazo katibu.
Pamoja na Makinda kupangua miongozo hiyo mmoja baada ya mwingine, Waziri Kivuli wa Nishati na Madini ambaye pia ni mbunge wa Ubungo John Mnyika akamtahadharisha Spika kuhusiana na msimamo wake wakati alipokuwa akichangia muswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, sina dhamira ya kukiuka maelekezo yako, lakini naomba Mheshimiwa Spika ukitoka hapa ufuatilie, kwa sababu taarifa nilizonazo mimi ni kwamba polisi wanakushauri hivyo kwa sababu wanataka haraka haraka wamkimbize huyo mtuhumiwa mahakamani, ili baada ya hapa Mheshimiwa Spika uje utueleze kwamba yule mtuhumiwa alishapelekwa mahakamani, kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kutajwa jina, hakuna sababu ya kuendelea kujadiliwa. Mheshimiwa Spika, ni muhimu ofisi yako ifuatilie, kwa sababu mtuhumiwa yule aliyoko mahakamani ana uhusiano wa karibu sana na Profesa Sospeter Muhongo ambaye ni mmoja wa watuhumiwa kwenye kashfa tunazozijadili. Sasa nayasema haya mapema ili isifikie hatua tukatumiwa kisingizio cha mambo kuwa mahakamani kushindwa kuwataja kwa majina wahusika. Polisi wafanye uchunguzi, wachukue hatua. Polisi toka siku ile tumewapa taarifa.
Kwa mujibu wa Spika Makinda, Bunge litapokea taarifa hiyo ya uchunguzi wa wizi wa fedha za escrow Novemba 26 mwaka huu.